Katika kijiji chetu, katika kata yetu, hali ya vyoo ikoje by number? Mimi situmiage asilimia, natumia namba.
Vyoo vya asili vipo 377. Vyoo vilivyoboreshwa 242. Lakini kuna vyoo vile vinavyohusiana na vyoo vya mabomba, vinakuwa na bomba. Hivi ni vyoo vipo 67. Vipo vyoo vinavyohusiana na maji, vipo vyoo 207. Kaya ambazo hazina vyoo kwa upande wa kata kwa vijiji vitatu ni kaya 253 hawana choo.
Hawa wamechukulia poa. Usichukuliepoa. Nataka nijue tatizo ni nini.
Labda niseme tu kwa mtendaji wa kijiji kwamba anatakiwa atoe elimu kwa upande wa pili, maana kijiji hichi kina wafugaji. Kwa hiyo upande wa pili kule ndo ajitahidi zaidi. Takwimu hizo zinaonyesha zimetoka huko Chang'andu.
Wananchi wanahitaji elimu, si kwamba kila mwananchi ana elimu ya kutosha kutokana na maisha yake.
Kwa kweli jambo hili imenikera sana na lazima tutaifanyia kazi kuhakikisha kwamba aibu hii inatutoka.
Ndiyo. Ndiyo. Sana.
Tachukua hatua za juu sana kuhakikisha kila mtu anakuwa na choo nyumbani kwake.
Kiuhalisia ni jambo ambalo ni fedhea. Kwanza ni kitu ambacho katika hali halisi huwezi kuamini.
Tumefuatilia kama viongozi, tumewabaini na tumewaweka katika mazingira ambayo hivi sasa tumeweka mikakati, na ambaye hatafikisha ule muda ambao sisi tumeupangilia kwamba tutamfikisha mahakamani.
Naomba mkae kama timu tupate tamko la pamoja, tarehe ya pamoja, ili hiyo tarehe tuichukue na ile document yetu msign. Tunakwenda kufanya lile azimio la kitaifa, ambapo azimio hili tunalichukua na kulipeleka serikali kuu kuona kwamba wenzetu hawa, haya ndiyo maazimio yao na haya ndiyo ambayo wamesema yatafanyika kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12 2018, ambao ni tarehe ya kitaifa, kuhakikisha kwamba kila kaya inakuwa na choo, na sio choo tu, choo kilichokuwa bora, choo chenye sifa zote.
Tumekubaliana na wenzangu, tuliweka mikakati kwamba tarehe ya mwisho kwa wale ambao wote hawana vyoo ni tarehe 15 mwezi wa 11. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwao.
Usichukulie poa, Nyumbanichoo.